Mgeni wangu alipelekwa mbinguni kwa masaa 5. Alafu akapelekwa jehanamu vilevile kwa masaa 5 na akapewa ujumbe ambayo imebadilisha maisha yake milele. Karibu Roho Mtakatifu. Utukufu kwake Mungu, sio sehemu ya utukufu bali utukufu yote, utukufu yote, ili mtu yoyote asichukue sifa, bali ni yeye, ya kuwa miujiza yataonekana. Mgeni wangu mchungaji wa kizazi cha pili alikuzwa katika hali ya miujiza na uvuvio, na aliendelea kwa mazingira hiyo hadi akabebwa kwa hali ya juu ya uwepo wa Bwana ambayo binadamu wamejua. Amechukua masaa 5 mbinguni. Gari eleza, nimechukua pointi ingine nje, lakini watu wengi wananiuliza kama nilikufa, lakini sikukufa. Miaka wa 2004 Jumapili asubuhi niliamka saa 11 nikaenda kwa kiti ili niweze kuwa katika uwepo wa Bwana, na muda si muda nikasikia uwepo wa Bwana kwa njia kuu, ikawa hali ya juu hadi nikalala chini na nikaanza kulia, na nikahisi roho yangu ikitoka mwilini mwangu, ilitoka mwilini mwangu, na nikajua yamaanisha nini kutoka kwa mwili na kuwa haiko kwenye mili, na ilikuwa ile ambayo haijawahi onekana kitambo, na kitu kama hichi haikuwahi nifanyikia tena, na aliweka tu kwa uwepo wake. Sikuona kitu yoyote ambayo niliwahi ona, bali ni uwepo wa Bwana tu, na nilikuwa nimetenganishwa hadi nikasema ya kuwa Mungu, ukitaka kunichukua na utaki nirudi, basi nitakuwa sawa, kana kwamba alitaka uamuzi wangu. Najua ni kawaida, lakini nilihisi ile hali ya kuachiliwa. Utukufu wa Bwana ilikuwa inashinda vitu zote. Kikumbuka yale Isaya alisema akiwa katika nyumba ya ufalme, naielewa yote sahihi, naelewa saizi. Kama watu takatifu ndio walisema, mbona sio sisi? Nilihisi kunyenyekea, lakini sikuhisi kama sistahili. Nilihisi kana kwamba nimekufa, niko kwa uwepo wa Bwana na niko katika hali ya usiyostahili. Unasikia unastahili, maana umewekwa unastahili naye Yesu Kristo, naye nikahisi ya kuwa nimekaribishwa. Anakupenda, anakufanya unasikia kana kwamba ni wewe peke yako uko na shughuli, uko kwa shughuli yake. Basi nilifurahia hii hali kuu ya uwepo wa Bwana na ugumu katikati, ugumu ndani yake ni ngumu kueleza, maana imejawa upendo, imejawa upendo wake ambayo ni ngumu kueleza, ni mara milioni kwa njia kuu, na ni inapendeza sana. Ikaendelea hivyo, nikaenda kanisani siku iliyopita na nikawambia, na wakaijibu kwa njia kuu sana. Na siku ya Jumanne katikati ya usiku vilevile nilisikia uwepo wa Bwana ukitoka mwilini mwangu, na kwa muda mfupi nikaingizwa jehanamu. Shetani akakuja kwangu mara moja na akatoa kitu kinywani mwangu, na nikagundua ya kuwa ametoa sifa za Mungu ambayo nilikuwa nikinena nikiwa mbinguni, na akazirusha chini na akazikanyaga, na akaniangalia akaniambia, Mungu wako yu wapi sasa? Na singelia kwa Mungu. Sehemu mbaya ya jehanamu sio moto. Mbona ungelia? Singelia kwa Mungu, singeweza. Na kwa muda nikasema, kwa nini niko hapa? Na singeomba Singelia kwa Mungu, nikasikia uhoga ya kuwa uwepo wangu kwake kwa Mungu hapa kuwa kwa hii masaa 5 ni kama haiishi, na hapo ni mateso. Kwa mbinguni ni upendo, kwa jehanamu ni mateso. Wakati mbaya ya maombolezo umewahi kuwa nayo, hayo ndio unahisi ukiwa jehanamu. Na kwa jehanamu unahisi vitu kwa njia tofauti tofauti. Maanake kuna ile mateso ya upole ama na vile vile kuna ile mateso ya kisaikolojia ambayo hauwezi ukastahimili. Ni yale hauwezi ukayastahimili. Ile uchungu ambayo unahisi na familia yako. Hapa hivi uko na shida, unalilia familia yako, una wasiwasi kila wakati kwa familia yako. Ukikuja jehanamu ni mateso na mateso yale ambayo hawezi amini. Lakini sehemu mbaya zaidi ni kukosa tumaini. Mahali hakuna Mungu na wanasikia hawana tumaini ya kuwa shetani. Mungu anasema usipeane shetani nafasi. Tunaweza mlilia Mungu, tunaweza mlilia Mungu, lakini jehanamu hakuna tumaini, hakuna uhusiano wa binadamu ukiwa jehanamu. Hakuna, hakuna kabisa. Pale ni mateso na kukosa matumaini. Basi Jumanne usiku nilienda kulala na kitu kikaanza kubadilika, na nikaanza kuhisi kitu, mambo tofauti. Nilipoamka nikachukua kalamu na karatasi na nikaandika chini, kataa setani na atatoroka. Mkuu ni yule aliye ndani yangu kushinda yule aliye ulimwenguni. Ni kama nilikuwa naandika dhidi ya nguvu ambayo haijulikani. Nikatizama juu na nikaona wingu ikakuja kwa uso wangu, ikakuja kwa mwili wangu, na uwepo wa Bwana ukawa umerejelewa. Tukirudia, Gary atawaambia jinsi hayo yalimbadilisha, na atawaambia jinsi hayo yalimweka awe amesitiri kwa kiungu. Tutarudi. Atawaeleza jinsi alijawa na utukufu wa Bwana na ikabadilisha maisha yake milele na milele. Gary, hayo makutano mawili yalikubadilisha milele. Yalikubadilisha aje? Yalinibadilisha. Nilikuwa mchungaji kwa muda, na kwa wakati huo nilikuwa nasikia uwepo na kukosa uwepo, na sasa hivi nilikuwa naihisi kwa ukweli, na ikaniletea upendo kwa watu. Na ikiwa watu watachukua kitu kwa hayo, ni ya kuwa kila wakati tunataka kufanya ya kuwa kwa wakati tunataka kuleta hisia ya kuleta nguvu ya Bwana. Na kwa wakati tunataka kuleta hisia kuleta nguvu ya Bwana, hiyo ni ya nyuma. Tunafaa kuleta nguvu ya Mungu, jina lake ni Yesu, ambayo ni Mesaya. Tunafaa kusonga karibu na yeye, na Roho Mtakatifu analeta nguvu kwetu, na tunaweza kufanya yale vitu ambayo Yesu alifanya, na vitu yanaendelea kufanyika, vitu ambavyo sio za kawaida. Nami nimekuwa nikiombea watu. Kuna mama nilimwona alikuwa na watoto watatu, na aliwachukua akawaweka chini ya gari, na Roho Mtakatifu akaniambia ya kuwa naweza ombea hawa watoto. Huyo mwanamke alikuja kwa dirisha yangu na akaniambia ya kuwa vitu yasiyo ya kawaida yalianza kufanyika.
Mke wangu alienda kununua vitu huko Yom, na huyu mama aliye na watoto watatu alitoka kwenye duka hilo hapo hona, na anaweka watoto nyuma ya kiti ya gari, na Roho Mtakatifu aliniambia ya kuwa niweze kumuuliza, na huyu mama akaweka watoto nyuma ya gari na akanijia na nikamuuliza, una watoto warembo? Na akasema asante sana. Na Roho Mtakatifu akaniambia ya kuwa nimuulize ya kuwa hawa watoto wote wana baba tofauti tofauti. Na nikasema nini? Kuna hali ya dharura hapo. Na nikasema basi, nikamuuliza kama wanatoka kwa mababa tofauti. Alisonga karibu na dirisha yangu na nikahisi kana kwamba angenipiga kofi, bali alijibu na kuniambia ya kuwa ndiyo, wanatoka kwa baba tofauti tofauti, na nimebeba mwingine wanne kwa baba wa baba tofauti tena, na wote wanne wameniacha. Nikamwambia nikueleze kuhusu bwana mwingine ambayo atakupenda na hata kuacha. Akasema ndiyo. Nikashiriki na yeye neno la Bwana kwa dakika 2, na kwa hiyo dakika 2 aliweza kupokea Yesu Kristo, na akaniambia ya kuwa unajua nini, tumekuja kwa duka isiyo ya kawaida, nimekuja kwa mahali isiyofaa. Nikamwambia la, uko mahali ambayo inafaa. Niambie kuhusu utembeo wa wingu wa utukufu wa Bwana ambayo ilikukujia. Na wakasema ya kuwa hayo uliyashinda. Yaliyofanyika ni ya kuwa nilihisi yale yaliyofanyika ni ya kuwa nilihisi maumivu, na bala ya kuhisi utukufu, wingu wa utukufu ambayo ilinirudia, na akaniambia ya kuwa akanitumia msichana mdogo kwa ofisi yangu kunihudumia, na sikusikiza hayo ya kuwa nilihisi maumivu kwa wakati huo, nilikuwa na uzoefu wa jehanamu. Na baada ya kuhisi utukufu, wingu wa utukufu ukirujia, Mungu alifanya kitu ambayo ilikuwa muhimu. Alituma msichana mdogo kwa ofisi yangu kunihudumia na sikujua hayo, na alituma neno ya hekima kutoka kwa mtu fulani, na akaniambia ya kuwa kitu kisio ya kawaida kimekuwa kikifanyika kwako, na nataka niweze kupata matunda ya yale Mungu ambayo anakufanyia, na sikujua hayo. Na rafiki yangu akanipigia akaniambia ya kuwa kuna kitu kisio ya kawaida ambayo imekuwa ikifanyika kwa maisha yako, na nataka ujitayarishe kuvuna matunda ya yale Mungu anataka kufanya kwako. Sijui ni nini na sijui mbona anasema haya. Na basi rafiki yangu ananipigia simu akiwa kwenye duka ya Hobby Lobby, na akaniambia ya kuwa nafaa kukuombea, na nikamwambia ndiyo, ni sawa. Na akaniuliza nini naendelea, na nikamweleza nikiwa bado natetemeka, nikiwa na ile shida ambayo nilipitia. Basi aliniombea kiroho na akaniombea na nguvu yangu ikarudi, na vitu za ajabu zikaendelea kufanyika. Basi nikatumwa niende kaombee kijana ambayo alikuwa ugonjwa. Mambo makuu yaliendelea kutendeka. Niliitwa siku moja kwenye hospitali niende kuombea kijana fulani ambayo alikuwa katika wadi akiwa na maumivu, na nyanya yake alinipigia Na kaniambia ya kuwa daktari ako karibu kuita ndege ya helikopta, ya kuwa hatuwezi wacha kijana wetu aende kaburini. Na kwa hiyo muda tu daktari akaingia na akaniuliza, "Hey, unafanya nini? Hey gari, unafanya nini hapa?" Tulikuwa tumejuana kutoka utoto wetu. Akasema ya kuwa Mungu hafanyi vitu vyake bure hivyo. Basi nikaweza kuambia watu ya kuwa watu wote wanipatie dakika 10 hivi tuweze kuona yale Mungu anaweza kutenda. Nikasimama kando ya kitanda na nikaona kijana anajikakamua kupumua. Hapo kifua yake ilikuwa inatoa sauti fulani, na nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba upumue pumzi lako kwa mwili wa kijana huyu. Na kijana akapumua kwa miujiza wa hapo na hapo. Niliangalia na madaktari wote wa familia walikuwa wanalia, na daktari akasema, nimeita helikopta sasa hivi na nini imefanyika? Na nyanya akasema Mungu ameguza mjukuu wangu, nitamsikiza. Na akasema kila kitu kimebadilika. Basi nilipotoka katika wadi hilo, madaktari wakaanza kuniambia ya kuwa mchungaji, ni wadi gani unataka kuenda? Ya kuwa kwa utembeo wake wa mbingu amerejeshwa kutembelea mbingu mara kadhaa. Niambie kuhusu nyumba cha kusoma, niambie kuhusu maktaba mbinguni na wodi uliyekuwa. Ndiyo, nimepelekwa mbinguni, saa zingine kwa maono, saa zingine kwa ndoto, na mara tatu niliweza kuona mahali inaitwa maktaba kuu. Kuna maktaba mingi mbinguni. Basi kuna maktaba mingi sana, na nilipelekwa kwa maktaba kuu ambayo ina meza mzuri. Kuna vitabu mingi sana na kuna meza ambayo imerembeshwa sana, ambayo imetengenezwa kwa dhahabu. Na vitabu vimetengenezwa na dhahabu vile vile, na naambiwa ya kuwa vitabu hayo ni ya ukweli wa serikali wa mbinguni. Na vile vile kuna kitabu kubwa sana ambayo niliambiwa ni kitabu ya maisha ya ulilele. Kuna kitabu baada ya kitabu baada ya kitabu vya binadamu, na kitabu ya kuwa kitabu ya uzima ndio Mungu alisema ya kuwa watu wote lazima waweze kuokoka, tukiwavuta waweze kuwa katika uhusiano wa watu wawe katika uhusiano wao na Mesaya. Alikupea neno kwa vitu ambayo yanafanyika. Ndiyo, mwaka huu mwezi wa pili, Mungu alinena nami kuniambia ya kuwa mwezi wa saba kutakuwa na mabadiliko, na aliendelea kuniambia kuhusu mwezi wa Julai 27 ya kuwa kutakuwa na mabadiliko mara tano ya uinjilisti, ya kuwa tunda tano ya uinjilisti, ya kuwa huu wakati utakuwa wakati wa mabadiliko, na wakati huo watu milioni watakuja kwake Bwana. Na kuna kitu Bwana aliniambia kuhusu Bob John na wengine. Waliniambia ya kuwa wataweza kuwa kupata nafsi mamilioni za watu, na Mungu akaniambia ya kuwa kutakuwa na miaka 5. Na Mungu aliniambia ya kuwa baada ya miaka 5 hayo ya uinjilisti kwa njia kuu, Mungu atadhihirisha nguvu yake na utukufu.
Kwa njia kuu ambayo mamilioni wa watu watamlilia Yesu na hali yake ya kupata nafsi kadhaa itaweza kuhitimizwa na utabiri wake wa kuvuna nafsi kadhaa itahitimia. Ya kuwa watu wengi ambayo hata labda wanatutizama kwa wakati huu hawajakuwa na wakati wa uzoefu na kwa hekima ya Mungu. Haya ndiyo Mungu ananena kuhusu. Hayo ndiyo yale ambayo umekuwa ukikosa, unahisi mwilini wako kuna kitu unakosa. Ndiyo hii hapa. Sema ombi hili nyuma yangu na uimanishe kwa kadri ya uwezo wako. Ewe Mungu, nimefanya dhambi kadhaa na kwa hayo nasema pole. Naamini kwa damu ya Yesu Kristo inaosha dhambi zangu na ninatakaswa. Na sasa sababu nimetakaswa, Yesu kuja na uishi ndani yangu, kuwa mwokozi wangu wa dhambi zangu zote. Kuja na uishi ndani yangu na uwe Bwana wangu. Amen. Gari, angalia picha na uombee watu. Ya kuwa wacha nikueleze ya kuwa kuna wakati ambayo inakuja, majira ambayo utakuwa katika hatima yako, na uweze kusema Yesu kwa ujasiri kuu ambayo haujawahi kuwa nayo, na nena upendo kuu ya Yeshua katika maisha yako, na nena hekima na nena nehema, ujasiri na nguvu katika maisha yako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kuna wale walio na ngome katika maisha yao, na nataka kusema ya kuwa hayo yatakukinga usiweze kufika hatima yako na Mungu. Na Mungu alinena nami akaniambia ya kuwa kutakuwa na watu 7,000 ambayo wataachiliwa na kuwekwa huru kutoka kwa ngome hayo. Na nena juu yako saizi na nasema hayo ngome yaweze kukuacha katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa kila mtu ambayo anatizama, naomba kwa wingu wa utukufu katika maisha yao, waweze kuwa katika wakati wa mwisho wa injilisti, waweze kujua nafasi yao na waweze kujua na kukua katika ukamilifu wako, na ngome yote iliyo katika maisha yao inavunjwa sasa hivi juu ya hao 7,000 katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba ya kuwa utukufu ya mbingu iweze kuja juu ya kila mmoja wao, uweze kuwatembelea jinsi haijawahi kuwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.